Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kufunguka mambo mazito kweli kweli kwa Lulu Diva. Nimetoka kukuletea story ya part 1 ya kwake Lulu Diva pamoja na Mange Kimambi kwamba bwana kuna mtu hapa ambaye alijitokeza alimfuata Lulu Diva DM ya kwenye akaunti yake ya Instagram na akawa amemwambia mchongo kwamba amemwambia tu kwamba hello dada, anasema mimi ni IT, mimi ni IT. Anasema ni mtaalamu wa IT, nimeedit picha za Mange Kimambi, nimemfanya kuwa uchi wa mnyama. Anasema so hii ni business, najua utapenda nikikutumia, so nahitaji kulipwa please. Unaona bwana, so huyu yeye alisema ni IT na akamfuata Lulu Diva na kumwambia huo mchongo. Lulu Diva akasema naomba nitumie, anasema nitakutumia, kwamba nitumie please, nitakulipa vizuri sana. Unaona bwana. So baada ya hapo, hapa naona kuna chatting zingine ambazo Mange Kimambi kaweza kuzifuta kwa sababu yeye ndo kaposti hii story kwenye app yake huko. Kwa maana yake hapa akaweza kuzifuta, so inawezekana ndo Lulu Diva alitumiwa hizo picha za utupu za Mange Kimambi, lakini zilikuwa zimeeditiwa tu, si yeye Mange Kimambi. Unaona bwana, lakini zile picha Mange Kimambi naona kazifuta hapa. Kwa sasa baada labda Lulu Diva kuwa ametumiwa hizo picha, huenda hakumpatia yule IT pesa. Kwa yule IT bwana, inawezekana ndo kabidi alete taarifa kwa Mange Kimambi kwamba bwana ni ABCDE kinachoendelea kuhusu Lulu Diva, baada ya wewe Mange Kimambi kuwa umemposti kwenye ile video yake ya utupu. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuposti hizo, alafu anakuja na kusema kwamba Lulu Diva ni fala wa mwisho. Anasema Lulu Diva ni zero brain, yani sijapata kuona. Anasema hebu ona mtu akamfuata kumwambia kafeke picha zangu za uchi, alafu anataka kumuuzia eti na yeye fasta fasta anataka kuzinunua kweli. Anasema mjue Lulu Diva baada ya mimi kuachia ile clip yake alimtafuta dada yake, yule dada yangu Loveness. Loveness ndo akanikataza kabisa kuposti issue yoyote ya Lulu Diva pamoja na Mama Wema. Anasema dada yangu Loveness, hebu ona sasa mtu uliyemtetea ye mwenyewe yuko vitani na mimi. Anajichekesha kwako, kumbe anatafuta zangu aziachie. Anasema mtoto nyoka sana huyo, nimechoka kabisa. Anasema next time ajiue tu akitaka, I don't care. Kama ye mwenyewe anatafuta picha zangu aziachie mimi, na mie je nikisha jiua je itakuwaje? Alafu kumbe ana hela Maskini alitoa ofa ya milioni 2 nisiposti tena, lakini nikasema sipokei pesa ya mtu ili nisimposti. That is like a tension and it's illegal. Sitaki kufanya chochote ambacho huku kwetu Marekani ni illegal. Anasema nikiamua kusamehe nisikoposti it's free, sipokei hata senti yako. Alafu milioni 2 kwangu ni kwa sasa ni kama mtu aseme Snips book. Anasema kwamba haina thamani yoyote ile. Sasa kumbe pesa aliyotaka kunilipa mimi ndo hiyo hiyo anataka kuitumia kununua picha zangu. Anasema mtoto mbwa mwitu sana huyo. Mtoto mbwa mwitu sana huyo. So hayo ni maneno ya Mange Kimambi. So anasema Lulu Diva kumbe alikuwa amemuofa zaidi ya milioni 2 tu milioni ili asiposti chochote cha utupu au chochote cha ngono kuhusiana na yeye. Lakini Mange Kimambi akawa amekataa. Anasema kwamba bwana, huu utakuwa ni kama vile ni illegal, yani kitu ambacho si cha halali. Umepokea kitu ili usifanye kitu fulani. So anasema Marekani hiyo kitu ni illegal. So anasema akiamua kusamea anasamea tu pasipo kupokea hata senti 5 kutoka kwa mtu fulani. So huyu hapa akaja akasema kwamba posti sasa unasubiri nini? Watu wameshaanza kuziomba tayari. Kwa sababu kwamba sasa nini tatizo? Anasema uliposti zake, mwacha posti na zako pia ili story balance. Kwa sababu kwamba sasa yeye za kueditiwa sio za Mange. Kwa sababu kwamba picha ya mwisho kwangu haionekani jamani. Kwa sababu kwamba Mange dadangu, unasubiri nini sasa? Anasema tuone akijimanua, make anatafuta, make anakutafuta. So naomba post hizo video leo.
Kwa sababu kwamba umejitumia meseji mwenyewe, acha upumbavu wewe. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi wewe ndo mbwa. Mwingine akaja akasema mkuki kwa nguruwe kumbe. Anasema wewe si ulimuanza. Kwamba anafuata your footsteps. So wala usimlaumu. Anasema ndo ujue ukifanyiwa wewe inakuwaje. The test of your own medicine. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo connection ya Luludiva tafadhali iweke hewani. Mwezi wa Julai mwanzoni tulikuomba umsamehe Mama Wema Abraham Sepetu, lakini huyu Luludiva weka hapa connection yake ili tuione hadharani. Anasema mimi nawajua hawa watu wa Tanga huwa wana tabia ya kuweka mfundo mioyoni mwao, no matter how long it takes. Luludiva ipo siku ata revenge against you in one way or another, believe me or not. Mange Kimambi anasema it's better late than never, just do it now. Saa. So hapo watu naona wanazidi kumshauri Mange Kimambi achie hiyo video, kwa sababu kwamba utasema bikra hiyo ilitolewa siku ya kwamba utasema bikra yako ilitolewa siku ya fungate, kumbe wazungu kitambo tu wanakizu. Mwingine akaja akasema kwamba wewe Mange Kimambi fanya yote unayoweza, ila ujue tu malipo ni hapa hapa duniani, lazima ulipe tu kabla hujafa kwa yote unayoyafanya. Wewe unajikuta sana huna dhambi. Anasema kwamba wanadamu dhambi tumeumbwa nazo. Amini machozi ya hao watu uliowazalilisha yatakudondokea wewe na kizazi chako, na siku hiyo ndo utaelewa maana halisi ya neno karma is a bay. Mwingine akaja kusema kwamba muda mwingine tutumie akili. Mange Kimambi ndo aliwatuma ajirekodi au Mange Kimambi aliwatuma wakajichokonoe huko. Anasema Mange Kimambi yeye ana expose ni kama gospel girl. Anasema kwamba ila wasanii waende sawa, ili wasanii waende sawa na maadili ya Kitanzania. Mtu akikuta video yake huku kwamba mtu akikuta video yake huku atajirekebisha na siku nyingine hawezi kurudia huo ushenzi. Anasema kwamba hawa wasanii wenyewe ndo wajinga, hata msisingizie Mange Kimambi, yeye kafanya kuwaanika tu. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani, ni ya hao washenzi wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile, afu wanaona ni nomo, wao ndo watalipa hapa hapa duniani, lakini sio Mange Kimambi. Asante studio.